Ni parachichi, lakini parachichi la namna gani utapata nafasi ya kuweza kufahamu katika kipindi hiki cha Shamba Lulu. ITV Taha kwa kushirikiana na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda, tumefika hapa mkoani Njombe ili kuweza kukuletea zao hili la parachichi, lakini la aina yake kabisa. Ni namna gani ambavyo tunalita la namna yake? Fuatana nasi katika Shamba Lulu siku ya leo. Na moja kwa moja tunaye mwenyeji wetu katika eneo hili ambaye ndio mmiliki wa shamba hili, Bwana Nemes, labda ukitambulisha kwa jina lako kamili kwa watazamaji pale waweze kufahamu
Asante. Kwa majina naitwa Steven George Mlimbila maarufu kama Nemes Green Farm.
na shughuli zako kubwa hapa katika mkoa wa Njombe.
Mimi shughuli yangu kubwa kwa kweli najishughulisha na kilimo cha zao la parachichi toka mwaka 2008 na mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 10 najishughulisha na hiki kilimo cha zao la parachichi.
Miaka 10.
Ndio.
Na hapa tumekuja tumesikia hadithi ya parachichi inaitwa Hasi, na tunaambiwa kwamba ni dhahabu, inaitwa dhahabu ya kijani, the green gold.
Ndio. Dhahabu ya kijani.
Lakini tunaposema green gold, hii ni parachichi ya namna gani? Labda kuna kwa nini imekuwa na sifa kuliko parachichi nyingine?
Hii parachichi tunayoizungumzia, parachichi hasi, ni parachichi ile yenye upele na ni parachichi ambayo inafanya vizuri, ina soko zuri la ndani ya nchi na nje ya nchi, na ni parachichi ambayo inavumilia tuseme hali ngumu. Ni parachichi yenye ganda gumu ambayo inasafiri muda mrefu na haiharibiki.
Parachichi hiyo tofauti yake na maparachichi mengine, sawa, ina hiyo ganda kubwa, sijui gumu, inaweza kusafirishwa muda mrefu, lakini ubora wa hiyo parachichi wenyewe upoje ukilinganisha na mengine?
Tunaposema kwamba ubora wake uko tofauti na mengine, kwanza lenyewe ndani linakuwa la njano kama yai kabisa, kiini chake likishakuwa limekomaa vizuri. Lakini ni parachichi ambalo ni tamu sana na ni parachichi ambalo lenye kiwango kikubwa cha mafuta. Ndiyo, na ndio maana tunaita dhahabu ya kijani.
Na kokwa lake lile
Na koko lake linakuwa ni mbegu yake ni ndogo sana. Kwa hiyo kikubwa kabisa kwenye lile tunda inakuwa ni nyama tu. Koko lake linakuwa ni dogo sana. Tofauti na matunda mengine, koko lake linakuwa kubwa, nyama inakuwa kidogo. Sasa hili nyama inakuwa kubwa afu koko linakuwa kidogo.
ndio. Na tuambie kuhusiana na uzalishaji wa hiyo, kwa nini katika eneo hili ni hilo tu ama kuna maparachichi aina nyingine na yenyewe mnazalisha?
Kwa kweli sisi hapa zaidi tumejikita kuzalisha zaidi hilo kwa sababu kwanza moja, bei yake ni kubwa, huwezi kulinganisha na mengine. Kwa mfano fuete inauzwa shilingi 700 mpaka 800. Wakati hiyo inauzwa kuanzia 1500 mpaka 2000 kwa kilo moja. Sasa unaona kabisa kwamba lazima tuzalishe kitu ambacho kinapendwa zaidi na walaji huko nje. Na ndio maana tunazalisha zaidi kwa kiwango hicho, lakini bado tunapata fedha nyingi kupitia hilo parachichi la aina ya hasi.
Nemes, hebu njoo tuzunguke, bado nataka kwa sababu shamba ni kubwa sana mtazamaji, na tunaweza tukatembea na tusilimalize kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Labda kubwa zaidi ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na uzalishaji, hebu tuweze kuambia katika hatua ya awali unapoanza kuizalisha. Hii hapa naona ni miche, sehemu ya kuzalisha miche ya hii miparachichi, na iko naona katika hatua tofauti tofauti.
Ndio.
Naomba uweze kutueleza hatua moja baada ya nyingine mpaka tukaenda tukapata mti wa parachichi kama huu.
Kwa kweli sisi namna tunavyoandaa hapa, sisi ni kwanza kwa Njombe ni wazalishaji wakubwa sana wa miche. Lakini hatua ya kwanza kabisa tunaanza mbegu kwa lile la tunda la kienyeji ambalo linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunanunua yale matunda ya kienyeji, tunabangua, tunapata mbegu, tunaiziwatika chini. Zikishaota ndio tunazikata, tunazileta kwenye hatua kama ile pale ulivyoona kwa ajili ya kushindilia kwenye hivi viriba. Tukizitoa hapo ndio tunakuja kuzipanga hapa. Kwa hiyo hapa ndio zimeshaanza kukua, lakini ikishafikia kuanzia urefu huu, ikishafikia urefu wa futi 1 tunaanza kufanya budding, ambayo ni grafting, kupandikiza.
Ndio, kupandikiza.
Tunachukua ile mbegu ambayo ni ya kisasa tunayotaka sisi ya tunda la parachichi aina ya hasi, ndio tunakuja tunaiunga hapo. Baada ya hapo vikichipua wale machipukizi ya chini tunayaondoa, inabaki ile ambayo tunataka sisi ambayo ni ya hasi. Basi baada ya hapo itaanza kuzaa aina hiyo ya hasi, na hii ya kienyeji itakuwa haizai tena.
Na mtazamaji, na bado tupo hapa na hali ya hewa ndio hivyo inabadilika badilika, na tunaona maana halisi ya Njombe. Kuna baridi kweli kweli, na kuna wakati kajua kanatoka hivi, lakini hali ndio hiyo. Pengine hali ya hewa ya namna hii ni rafiki ama kwa namna gani na zao hili la parachichi
Na kama unavyojua watafiti wamesema tunda la parachichi la Njombe linakomaa msimu ambao pengine nchi zingine asilimia kubwa zinakuwa hazivuni, ndio pekee yetu sisi tunavuna Njombe. Lakini bado tunda la Njombe ndio tunda lenye ubora kuliko matunda mengine duniani. Tunda lililotoka Njombe kwa utafiti uliofanywa limeonyesha ndio tunda lenye ubora kuliko matunda yanayolimwa nchi zingine zote.
duniani, hata kama ni mbegu hii ya hasi?
Ndio, ndio.
Ni nchi nyingi zinalima, lakini tunda la kutoka Njombe ndio limeonekana lenye ubora kuliko matunda mengine duniani.
Tuliwahi kufanya Mbeya na tuliona pia huko. Kwa hiyo Mbeya na Njombe nadhani hali ya hewa si tofauti sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ukija kuangalia bado unasema Njombe namba moja, bado inaongoza namba moja.
Inaongoza, ndio. Kwa sababu Mbeya kuna hali ya ubaridi muda mrefu na mvua, tunda lake hata ukilila utamu wake haiwezi kulingana na la Njombe. Njombe ni msimu mchache wa mvua, alafu msimu mkubwa unakuwa ni msimu wa jua kali. Lakini tunda lile likikomaa linakuwa lina ubora mzuri sana kwa kweli ukilinganisha na matunda ya mikoa mingine na nchi zingine.
Aina ya mbegu ambazo pengine ya parachichi kwa mtu ambaye anatazama ili aweze kufahamu na aweze kutofautisha, akienda sokoni akiona tunda la namna gani ili aone hili ni hasi na tunda la namna gani pengine ile kabila nyingine
Ni kweli walaji wengi wanaweza sijue kwamba hasi likoje na fuete likoje na X ikulu likoje. Sasa hii hasi yenyewe inakuwa na upele upele, halafu linakuwa sio kubwa sana, lakini linakuwa kidogo lina design ya mchongo, lakini linakuwa lina ule upele upele na linakuwa kama limao, na linapokuwa linaiva rangi yake inabadilika kuwa kama nyeusi nyeusi au kama brown brown hivi, ndio linakuwa limeiva au limeshakomaa vizuri tayari kwa ajili ya kuliwa.
kama limao hivi.
Tofauti na aina nyingine yanavyokuwa yanakomaa yanabaki vile vile kijani. Kwa ndio mteja akifika sokoni ukiona linabadilika na kuwa kama la brown, basi ujue ndio hasi na ina upele.
Na zao hili linachukua muda gani pengine kuanzia kupandwa mpaka kufikia hatua ya kuanza kuvuna?
Kwa kweli linachukua miaka miwili na nusu unaanza kupata mavuno makubwa kabisa. Ndani ya mwaka mmoja na nusu unaanza kupata matunda ambayo ni madogo au machache tuseme, kwenye kila mti yanaanza kukomaa. Lakini ikifika miaka miwili na nusu, kama umefuata zile taratibu zote, umemhudumia vizuri, unaanza kupata mavuno makubwa kabisa.
Shamba lako hili lina ukubwa gani? Mpaka nikiangalia na mtazamaji, kama unavyoona mpaka kule chini kabisa, chini kabisa tutakupeleka unaweza kuona ni miche, uzalishaji wa miche limesheheni katika eneo hili, na kama alivyokuambia Bwana Nemes kwamba eneo hili na yeye ni mashuhuri sana kwa uzalishaji pia wa miche katika eneo hili. Huku kote ni miche, japokuwa kuna miti unaona ya miparachichi ipo, lakini shamba lenyewe la parachichi lipo upande huu. Utapata nafasi pia, tutaingia huku uweze kuona na uone maparachichi yenyewe ambayo tunayazungumza siku hii ya leo. Eneo kubwa mpaka chini kule parachichi tupu katika eneo hili, na ni hilo hasi wanaita green gold, dhahabu ya kijani kutoka Njombe. Na moja kwa moja tukiangalia hapa, hii miti iko kwenye hatua gani sasa hivi hapa?
Kama unavyoona hii miche tayari imefikia hatua ya kwenda shambani.
Ilishafanywa budding, naona kuna zile nailoni hapa.
Ndio. Kama unavyoona hapa, huku ndo tumeshafanya budding tayari. Kwa hiyo huu sasa umemaliza karibia miezi 9 sasa. Kwa hiyo sasa hivi kwa hatua hii ndio umefikia tayari kwenda shambani. Kwa hiyo ukifika huko shambani unachimba shimo lako vizuri, unapanda, baada ya mwaka mmoja na nusu unaanza kupata matunda.
Kwa hiyo umetuambia tu miezi 9 mpaka 8.
Ndio.
Kutoka hatua ile ya mbegu kabla haijaja kufanyiwa hiyo ubebeshaji inatumia muda gani?
Ndio.
Yaani ile muda gani unatakiwa uwepo ukae kwenye hatua ambayo tumetoka sasa hivi mpaka mkaamua kufanyia ubebeshaji?
Aya, inatumia miezi kama 6.
Miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo ukisha unganisha hapa ile miezi 3 au miwili, baadaye inakuwa imeshaunganika kabisa na nani yenyewe inaendelea huko mbele.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tayari hapa kwenda shambani.
Hapa tumeshatimia kwenda shambani.
Sasa tunafanyaje? Weka hapo tuzunguke tukwenda shambani. Tunafanyaje sasa kwenye utoaji wenyewe wa shamba? Naona hii miche yote mtazamaji, hii tayari yote ipo kwa ajili ya kwenda shambani tayari, kwa ajili ya kupandwa na kwenda shambani. Na hapa ilipo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya biashara ama una mashamba bado yanaendelea kupandwa?
Kwa kweli yote asilimia kubwa ni kwa ajili ya biashara tu, kuwauzia wenzangu waweze kupanda, lakini na mimi ni kila mwaka napanda. Nikiuza matunda yangu kiasi, basi nanunua shamba na mimi napanda. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ni mpandaji na mingine na kwa ajili ya biashara.
Hii inaweza kuwa ni fursa kwa hata vijana wengine hapa Njombe, badala ya kusema ukawa na shamba lakini ukawa unazalisha miche kama wewe. Pengine mche mmoja huu unauzwa kiasi gani?
Huu mche mmoja unauzwa shilingi 5,000 mpaka shilingi 7,000. Ni kama wanavyosema kweli imekuwa ni fursa sasa hivi vijana wengi wanazalisha miche, wanatengeneza hela vizuri tu. Ni fursa kubwa sana sasa hivi mkoani Njombe hapa kwa kweli.
Mfano sasa hii imekaa ni mingi na inakuwa inaweza kukaa hata labda hapa miaka miwili bado haijapata mteja.
Ndio. Ndio.
Sasa isipopata mteja unaifanya nini?
Kwa kweli ikionekana kwamba imekosa haijauzwa kwa mwaka wa kwanza, tunaibadilisha kutoka hii mifuko midogo hizi viriba inchi 10 tunaibadilisha kwenye viriba vya inchi 17.
Kwa hiyo maana yake tunaiongezea udongo mwingine na yenyewe tunaiweka mle, kwa hiyo inaendelea kukua zaidi na bei yake itakuwa kubwa zaidi, itafika mpaka 20,000 kwa mche mmoja.
Kwa maana hiyo haidodi kama alivyotuambia, haiwezi kukaa shambani hapa ikadodi. Kadri linavyokuwa thamani yake inazidi kuwa kubwa.
Kuongezeka.
Hii ndiyo Green Gold, dhahabu ya kijani kutoka mkoani Njombe, na tupo na Bwana Nemes ambaye ndio mmiliki wa shamba hili. Mpaka chini kule unapoona ni uzalishaji tu wa miche hii, lakini nyuma yangu kama nilivyokuambia, eneo hili ndio shamba lenyewe. Ana shamba la ekari 5, limejaa parachichi na parachichi yenyewe ndio hiyo Green Gold, aina ya hasi, parachichi ya kijani, kijani inaitwa Green Gold, dhahabu ya kijani, na imepewa Green Gold kutokana na ubora na thamani ya parachichi hili kama unavyoliona, bila shaka ni ndio lenyewe kwenye mti huu.
Hii ndio hasi yenyewe.
Hii ndio hasi yenyewe, na unavyoona, mbona unaona kama kuna maparachichi ambayo yanakuwa makubwa, lakini hili naona size yake ni ndogo ndogo hivi. Lina ukubwa wake linakuwa mpaka kwa ukubwa gani?
Tunaposema ukubwa wa tunda, hili ndio ukubwa wake huu, lakini nazidi kidogo sana. Na ndio maana unaweza kukuta tunda kubwa linaweza kuwa robo kilo, au unaweza kukuta matunda yakiwa manne ni kilo hii moja. Kwa hiyo ndio ukubwa wake wa haya matunda, hayawi makubwa zaidi ya hapo.
Unavyoona kwenye hatua hii, kuna mengine unasema hapa bado linakuwa hivi, kuna mengine waga yanakuwa yameshaiva, lakini liko kwenye hatua hii hivi kijani, na ndio hivi linavyokuwa.
Ndio. Ndio.
Hili linakuwa hivi, hii hapana, hii inakuwa kwenye
Hii hapana. Ili linavyoiva linakuja kuwa na hatua kama hii. Hili ndio limeiva kabisa kwa ajili ya kuliwa. Linakuwa na rangi hii, ndio.
inakuwa na rangi ya brown. Aha, na sasa hivi tunavyoyaona hapa yako kwenye hatua gani?
Haya bado kama mwezi mmoja tayari kwa ajili ya kuanza kuvunwa.
Kwa hiyo na ukubwa unaweza kaongezeka.
Ndio itaongezeka.
Tumetoka pale kwenye hatua ile pale ya kuja shambani. Hebu labda unapokuja sasa kuweka shamba, hili ni shamba, utaratibu wa upandaji upoje?
Ndio.
Shimo linatakiwa liweje, na pia namna ya kusimika mche wenyewe kwenye shamba mpaka tukapata mti bora kama huu?
Ni kweli shimo lile tunaliandaa kwa ukubwa wa mita 1 kwa mita 1 kwenda chini. Baada ya hapo tukishalichimba lile shimo vizuri, udongo wa juu futi 1.5 tunaweka peke yake, na ule wa chini mwekundu tunaweka peke yake. Wakati wa kuchanganya na mbolea sasa tunachukua samadi zetu zile tunachanganya na huu udongo wa juu tunaurudisha kwenye lile shimo mpaka lijae kabisa. Likishajaa ndo tunachukua ule mche wetu tunakuja kuupanda pale kwenye lile shimo. Baada ya hapo kitakachofuata ni palizi za kawaida na kumwagilia maji ule msimu wa kiangazi. Sasa baada ya hapo, ili ufanye kilimo biashara kwa ule mwaka wa kwanza unapokuwa unatoka kupanda kabisa, ni vizuri ukamwagilia, ndio miche itafanya vizuri sana ule msimu wa kiangazi. Msimu wa kifuku itategemea mvua, lakini ikifika msimu wa kiangazi lazima umwagilie. Na kipimo sisi tunachotumia kutoka shimo hadi shimo au mstari hadi mstari, kuna wengine wanafanya 8 kwa 4, maana yake kila mstari mmoja unapiga 4 kwa 4, lakini mstari na mstari unaweka mita 8. Na kuna wengine wanafanya mita 7 kwa 7 na wengine wanafanya 8 kwa 8. Lakini hawa wanaofanya 8 kwa 4 maana yake wanatarajia kwamba baadaye watakuja wapunguze shimo moja moja, alafu baadaye itabaki 8 kwa 8 kwa sababu ya hii miti inakuwa sana na yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo maana yake kilimo biashara, tunaposema kilimo biashara, anapoweka 4 kwa 8 maana yake hapa mwanzo atakuwa anapata hela nyingi sana. Alafu baadaye atakuja atapunguza mti mmoja, alafu itabaki 8 kwa 8.
Miaka miwili umetumia, mwaka mmoja na nusu tangu umeupanda mpaka ifike hatua ya kwanza kutoa matunda. Je, mchumo wa kwanza tangu ulivyosimika ule mche, kutokana na maelezo uliyotoa hapa, unachukua muda gani?
Toka kupanda kwa kweli mvuno ule wa kwanza kabisa ni mwaka mmoja na nusu, lakini utapata matunda kidogo. Lakini mvuno ambao unaweza kusema kwamba matunda kuuza kabisa ni miaka 2.5. Hapo ndo unaweza kuanza kuvuna kuanzia tani kilo 20 mpaka kilo 50 kwa mti mmoja. Kwa kadiri ya miaka inavyozidi kuongezeka ndivyo na kilo zinavyozidi kuwa nyingi. Na kama unavyoona kwenye hii mti wangu kama hii hapa sasa hivi napata kilo kuanzia 300 mpaka kilo 500 kwa mti huu mmoja.
Mmoja. Kilo 300
Mpaka kilo 500 kwa mti mmoja.
kwa mti unapovuna vile kuja kuyapima, kilo 300.
Na mti mmoja unaweza kupata kuanzia 400,000 mpaka 700,000 mpaka milioni 1 kadri yenyewe unavyozidi kuwa mkubwa.
Dhahabu ya kijani 700,000 mpaka milioni 1.
Milioni 1 kwa mti mmoja
Mti huu unaweza ukakupa kwa mchumo huu kwa mwaka mmoja.
kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja unaweza kukupatia namna hiyo. Kwa hiyo inaonyesha namna gani dhahabu hii ya kijani huku mkoani Njombe inaweza kukupa faida na ikabadilisha sana maisha yako.
Labda tuweze kutuambia sasa, pengine unajua zao lolote lazima liwe na changamoto. Pengine katika utunzaji wa zao hili changamoto kubwa labda ni nini? Tunaweza tuka changamoto kubwa ni nini ya ambayo inaikabili zao hili la parachichi?
Changamoto kubwa kwa kweli huku Njombe ni maji. Maji ndio changamoto, lakini kama ukipata shamba ambalo lina mfumo wa maji au ukafanikiwa kuchimba kisima ukavuta kumwagilia, basi nafikiri changamoto kubwa ni hiyo, kwa sababu kikubwa kabisa ni maji na mbolea. Kama maana toka kupanda, kadri tunavyoendelea kuhudumia tunakuwa tunaendelea kumwagilia msimu ambao sio mvua, na tunaendelea kuongeza mbolea kila mwaka.
Kwenye masuala ya viuatilifu umesema tu mbolea na maji.
Ndio.
Hakuna kupulizia viuatilifu kwa ajili pengine wadudu na kadhalika.
Hiyo kweli tunaifanya, tunapiga madawa kuondoa fangasi na nini, lakini madawa ambayo hayana kemikali, ambayo ni rafiki kwa matunda haya. Lakini huku Njombe sisi changamoto ya madawa sio sana ukilinganisha na mikoa mingine. Njombe kwa kweli kama unafanya usafi wa shamba linakuwa safi, kwa hiyo magonjwa kwa kweli sio mengi sana. Na kama unavyoona baadhi ya sehemu tunaweka mitego ya kunasa wadudu ambao pengine kama anaweza kama matunda yakidondoka natakiwa uyaokote ili yasizalishe wadudu. Lakini kama bahati mbaya hujaokota na kuna wadudu wengine, ndio tunaweka mitego kama hiyo ambayo wadudu wakija hapo wananasa.
Mtego wenyewe kumbe ndio huu hapa umetuonyesha. Mimi naona kikaratasi tu hapa, hiki kina kazi gani kubwa hapa?
Ndio. Hiki kikaratasi kwa kweli ni mtego wa wadudu, na kwa sababu sisi hatupigi dawa zenye sumu za kuua wadudu, sisi tunatumia dawa kama hizi. Kwa hiyo huu mtego una gundi upande na upande. Kwa hiyo wenyewe unanasa wadudu kama unavyoona wadudu wote wamenasa humu, ambao kwamba na wadudu wakiona kitu kina rangi ya tofauti wanasema ngoja wasimame hapa. Sasa wanaposimama basi wananasa hapa, wanafia hapa hapa.
Wadudu ambao wanakuwa sio rafiki kwa parachichi.
Sio rafiki na parachichi.
Nikiangalia mti wa parachichi tofauti na miti mingine, ukipata mwembe au mchungwa utatoka mmoja huku baadaye yatatoka matawi mengi. Mti wa mparachichi yote ambayo nimeiona, unaona ina matawi mengi chini shina lake, lakini unatawanyika, unaenda unakuwa na matawi mengi. Nini siri ya hii?
Asante. Na sisi tunavyofanya kwenye zao la parachichi yenyewe inaota ni mmoja hivyo hivyo kama unavyosema wewe, lakini sisi ikifika hatua fulani tunaikata hapo juu ili iweze kutawanyika. Na kwa sababu ukinyoka mti mmoja maana yake utakuletea mavuno kidogo kwa sababu utakuwa kwa mmoja. Lakini kitawanyika hivi maana yake kila tawi unaloliona hapa linaleta hela.
Ndio.
Sasa likiwa moja maana yake linaweza likaleta pengine 100,000. Sasa ikiwa matano maana yake yatakuletea 500,000.
Kwa hiyo ukiwa hapa hapa mnafanya tena budding hapa, mnafanya
Tunaukata tu utawanyike, utengeneze machipukizi mengine ile sehemu ambayo imefanywa budding.
unaukata kwa namna gani? Yaani labda ukiwa kwenye hali ya ukomavu hii au bado ile hatua ya awali?
Yaani ule ukiwa kwenye hali ya awali kabisa umetoka kupanda, unapoanza kukua ukikuta unanyoka peke yake kwenda juu, basi unaukata juu, unatengeneza machipukizi mengine pembeni ambayo ndo yanakuja kutokea kwamba inakuwa mingi kiasi hicho.
Hapa chini unaweza ukatuonyesha hapa labda, kama kwa sababu hiyo miti yote naona ina matunda bado inaendelea.
Ndio. Ndio.
Na mtazamaji umeona ujanja ambao unatumia. Ujanja sio kwenye vitu mbalimbali tu, kwa sijui kwenye mpira unabadilisha formation au namna gani, lakini ujanja hata kwenye kilimo. Watu wanaangalia, anaona kwamba ukiacha unapata mti huu mmoja, tunaenda pale utapata mazao kidogo. Kwenye kilimo kuna ujanja na mbinu nyingi. Ametueleza kwamba tawi hili linaweza likatuletea laki, tawi hili linaweza likatuletea pesa tena laki, na hili linaweza katuletea laki, hili linaweza katuletea laki, hili linaweza katuletea laki. Ukihesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, shilingi ngapi? Huo ndio ujanja kwenye kilimo. Kwa hiyo ukifuatilia vipindi kama hivi unajifunza mengi na unapata kufahamu mengi kuhusiana na mbinu za kilimo. Tupo kwenye dhahabu ya kijani, dhahabu ya kijani kutoka hapa Njombe mkoani Njombe. Moja kwa moja zao la parachichi ndio ambalo tunalizungumza, na zaidi ya yote ni ile parachichi hasi ambalo ni dhahabu na lina soko ulimwenguni kote na ni bora kuliko parachichi lolote linalopatikana ulimwenguni. Ni kutoka hapa hapa Njombe. Hebu twende katika, kuna mti nataka unionyeshe ambao pengine una matunda mengi zaidi pengine kuliko mengine, na utatueleza kwa nini.
Asante.
Una mti huo hapa?
Ndio upo.
Tafadhali fuatana nasi mtazamaji ili uweze kuangalia. Tunaambiwa kwamba kuna mti ambao una matunda mengi kuliko mti mwingine wowote hapa. Je, kuna tofauti yoyote ya mbegu ambayo ilipandwa?
Hapana, mbegu ni ile ile tu moja.
Kwa hiyo mbegu hiyo hiyo moja tu ambayo imetumika hapa kama alivyotuambia.
Ndio.
Lakini ninapozungumza wakati tunaenda kwenye mti huo naona maua.
Ndio.
Huu mti uko kwenye hatua ya maua. Umeshawahi kuzaa na mkavuna?
Ndio.
Katika udogo wake
Udogo wake huo, sisi ndio maana miti huku tunasema mwaka mmoja na nusu, miaka miwili na nusu unavuna mavuno mazuri kabisa. Na kama unavyoona kwamba uko kwenye hatua ya maua, na unapofikia kwenye hatua kama hiyo, ni kweli kwa tunaweza tukapuliza ile dawa ya kuzuia wadudu ambayo tunaweza tukaweka ile wanaita paleto, tunapiga hiyo, au mkojo wa sungura tunapiga huo, ndio dawa ambazo tunazitumia hapa kwenye hili shamba kufukuza wadudu.
huu miaka 3.
Ndio.
Je, miti yenyewe kama huu hapa au huu ambao tumeupata una matunda mengi kweli tunavyouona, huu una miaka mingapi?
Hii tunavyozungumza mpaka sasa hivi una miaka 9. Sasa hivi umekuja msimu ambao tumeshavuna zaidi ya mara 3. Lakini kiuhalisia hii miti inazaa sana, yote huwa inazaa karibia sawa, ingawa inaweza kutofautiana kidogo.
Sio msimu, ina maana sasa hivi.
Sasa hivi sio msimu wake. Sisi huku Njombe kwa kweli msimu rasmi wa kuvuna zao hili la parachichi unaanza toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, inakuwa bado tupo kwenye kuvunaji.
Na una kumbukumbu ya kwenye ekari 5 hii una miti mingapi ya parachichi?
Kwenye hizi ekari 5 na miti 395, lakini kwa ujumla kwenye shamba zangu ekari 90 na miti mpaka 5200, na ambayo natarajia kwamba
Na yote unaanza kuvuna kwa wakati mmoja.
ndio yote naanza kuvuna, ingawa mingine bado ni midogo, lakini ndani ya miaka miwili natarajia kila mwaka nitakuwa napata zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka mmoja, bilioni 1.
Bilioni 1 mwaka mmoja, baba moja, bilioni 1. Green gold, dhahabu ya kijani. Hii hapa mkulima anakuambia kwa mwaka kwa ekari zake 90 anaweza akapata bilioni 1 kutoka Njombe, Tanzania. Na tumeona kwa nini inaitwa dhahabu ya kijani, na miti ambayo iko hapa inaweza ikampatia kiasi hicho cha pesa. Asante sana kwa kufuatilia ITV, na hii ndio Shamba Lulu inakuonyesha thamani ya shambani. Labda uweze kutuambia ushirikiano wako umesaidiwa vipi na taasisi kama TAHA?
TAHA kwa kweli inatusaidia kuanzia masuala ya mafunzo, vitu vingi, na ndio maana tumefikia uzalishaji huu mkubwa ni kwa sababu ya TAHA, namna ambavyo tunapata semina na inatupeleka sehemu mbalimbali kwenye makongamano ya kilimo hiki cha parachichi, kupata semina na elimu ya kutosha namna ya kuhudumia, hata kuepukana na magonjwa, na ndio maana tunafanya mashamba yetu yawe safi, ni kwa sababu ya TAHA ndio wanaotuhimiza sana kwenye hichi kilimo. Elimu kubwa kabisa tunaipata kutoka TAHA, na ndio maana tunajivunia na hii dhahabu ya kijani, na tunatarajia kuwa mabilionia kupitia dhahabu hii ya kijani, lakini ni kwa sababu ya TAHA ndio ambao wanatusupport kwa kiwango kikubwa cha elimu.
Mtazamaji, kama ulivyosikia kwa mkulima kwamba TAHA ndio wanaowezesha, na afisa wa TAHA wa kilimo kutoka TAHA tuko naye hapa leo. Utatufahamisha wewe ni nani na watazamaji waweze kufahamu
Asante. Kwa majina naitwa Damas Kisalala, ni afisa kilimo, mtaalamu wa kilimo kutoka TAHA.
sapoti ambayo unaitoa kwa mkulima huyu na wengine walioko hapa Njombe, hasa katika zao hili la parachichi.
Kwa kweli hii dhahabu ya kijani kimaanisha parachichi ina changamoto zake, lakini kwa huyu mkulima support kubwa ambayo tumeweza kumpa ni kuhusiana na mafunzo ya kitaalamu, jinsi gani ya kuanza kuandaa kitalu, kutunza kitalu, maandalizi ya shamba, maandalizi ya pembejeo za kilimo hai, kwa sababu huyu mkulima anaenda na mfumo wa kilimo hai. Kwa hiyo sisi tumeanzia kumfundisha mafunzo ya kitaalamu, lakini vile vile kuna vitu vingine ambavyo tumekuwa tukimshauri. Kwa mfano Njombe tumebarikiwa kuwa na maji mengi, lakini maji si rafiki kwa wakulima wa parachichi kwa sababu miundombinu ya kuifikisha hapa inakuwa ni tatizo. Lakini tunawashauri watumie mfumo wa tunasema kilimo biashara, kwa sababu lazima aangalie kwanza yeye ana uwezo gani wa kufanya. Huyu mkulima tulimkuta akizalisha wastani wa kilo 30 kwenye mti mmoja. Ndio hapo hapo tukachukua kama ni changamoto tukaibeba kama sisi TAHA, na yeye mwenyewe kwa kweli yuko serious sana na anaipenda kazi yake, kwa sababu unaweza ukawa mkulima unalima tu kwa sababu unajua nitauza tu, lakini huyu anapenda kazi yake. Ndio maana unaona shamba lake limeweza kuhudumiwa. Alikuwa na changamoto ya maji, lakini akaweza kuweka mboji za kutosha kwa ajili ya kumsaidia kwamba ule msimu wa mvua unapoisha ukawa na extension ya unyevu mpaka miezi karibia 7-8.
7 8 mboji inaweza kazuia maji.
Yeah, inatunza maji.
Nataka kuuliza mbona kwenye kuna system ile ya umwagiliaji ile drop system, lakini hapa sioni parachichi alihitaji.
Kwa kweli parachichi inahitaji maji. Inahitaji maji kwa sababu hata ukitaka kuongeza uzalishaji, ndio maana umesikia kwamba anafikisha hadi kilo 100 kwenye mti mmoja, kilo 150 kwenye mti mmoja, ni kwa sababu ya system ya maji. Bado hajaiseti vizuri, anatumia njia ya kienyeji ya kumwagilia.
Tumeeleza sana na mkulima, na mkulima kalisifia sana dhahabu ya kijani. Sasa wewe naomba utuambie kama mtaalamu, hebu mwambie mtazamaji Kwa nini inaitwa dhahabu ya kijani tofauti na parachichi nyingine? Umuhimu wa parachichi hili na kwa nini lina thamani kubwa kuliko parachichi nyingine lolote?
Zipo parachichi za aina nyingi sana, zaidi ya aina 200, lakini ambayo imekuwa ni tumesema dhahabu ya kijani hii hasi, kwa sababu kwanza ina uwezo kustahimili ule muda kukaa mpaka kuharibika, yani kuanzia kukomaa mpaka kuharibika inakaa hadi siku 60 kutokana na asili yake kwamba lina ganda nene, kwa hiyo linastahimili mikiki mikiki ya usafiri mpaka kuwafikia walaji, kwa sababu mpaka sasa hivi walaji wengi ni bara la Ulaya na Asia. Sasa hili ndio parachichi pekee ambalo linaweza kustahimili ndani ya siku 60. Ukiangalia Dubai inachukua siku 15, Ulaya siku 30, Urusi siku 40. Kwa hiyo unakuta ndani ya zile siku 60 unaweza kumfikishia mlaji dunia nzima. Ukiondoa mambo mengine, lakini vile vile kwa binadamu ni tunda pekee ambalo lina virutubisho vingi kuliko matunda mengine. Kwa hiyo ni dhahabu ya kijani katika miili yetu, ni dhahabu ya kijani katika kuongeza kipato chetu.
Umeeleza umuhimu wa tunda hili kwa uzuri kabisa, lakini kwa nini halipo kwenye masoko yetu? Ukienda unakutana na haya mengine ya kawaida makubwa. Kwa nini dhahabu ya kijani halipo kwenye masoko yetu na linazalishwa hapa hapa Tanzania, tena Njombe hapa?
Mimi nafikiri kuna haja ya kuelimisha jamii, kwa sababu tulikuwa tumekariri yale matunda makubwa, lakini watafiti wameonyesha kabisa kwamba hili tunda ndio lenye virutubisho vingi kuliko aina zingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata sisi kama taasisi tuna jukumu kubwa kuanza kutangaza. Kuna kitu moja labda ni washauri wa Tanzania ni kwamba sasa hivi tunazalisha, tunalenga kuwazalishia nchi za nje, lakini soko kubwa liko hapa hapa ndani. Tanzania mpaka sasa tunasafirisha kontena kati ya 400 mpaka 500 kwa mwaka mzima. Let's say tunasafirisha kontena 500. Kontena 500 zina wastani wa tani 22 kwa kontena moja. Kwa hiyo unakuta tunasafirisha kilo 11,000, milioni 11 kwa mwaka mzima kuwapeleka nje ya nchi, ambayo inakuwa imechukua matunda yote yaliyo bora ya Tanzania aina ya hasi. Sasa ukirudi nyuma, kama unasafirisha matunda hizo kilo milioni 11 na kilo moja na wastani wa matunda 4 mpaka 5, unakuta kwamba kwa mwaka mzima tunasafirisha matunda milioni 44 mpaka milioni 50. Milioni 50 ni matunda piece moja moja. Sisi wa Tanzania mpaka sasa tuko zaidi ya milioni 50. Ina maana kama tukihamasishana kula haya matunda ni kwa mwaka mzima tukule tunda moja. Sasa kuna wengine wanakula mawili matatu. Kwa hiyo tukihamasishana sisi itaendelea kuwa dhahabu ya kijani, dhahabu ya kijani. Na kwa mfano ikachukuliwa kwa mfano kila mtu anakula matunda matatu kwa mwaka. Ina maana uzalishaji uliopo sasa hivi kila mtu aongeze uzalishaji mara tatu, ndio kila Mtanzania ataweza kula matunda matatu kwa mwaka.
Mtazamaji, hii ni dhahabu ya kijani, tunda bora kabisa la parachichi ambalo linapatikana hapa Njombe, na unaambiwa ni tunda bora kuliko tunda jingine lolote la parachichi linalopatikana duniani. Linatoka hapa Njombe, dhahabu ya kijani hii hapa. Na tumeweza kuona umuhimu wa tunda hili na namna ambavyo unaweza ukabadilisha maisha ya wakulima. Kubwa zaidi ambalo tunaliona sasa hivi, tunda hili linasafirishwa sana nje ya nchi na halitumiwi sana na Watanzania hapa. Na hii inaonyesha kwamba kila kama kwa idadi ya matunda yanayopelekwa nje kwa mwaka, kama ingebidi tutumie Watanzania wote, kila Mtanzania angetumia tunda moja kwa mwaka kwa idadi ambayo inakwenda nje. Mtaalamu ameweza kutuambia. Hii inamaanisha kwamba bado kunahitajika uzalishaji mkubwa wa zao hili hapa nchini, na kubwa zaidi vijana na watu mbalimbali ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo. Uwekezaji uko kwenye dhahabu hii ya kijani. Mkulima ametueleza na ametuambia katika ekari zake 90 anapovuna, anasema atakaribia kupata karibu bilioni 1. Hii ni dhahabu ya kijani ambayo italeta mageuzi na mapinduzi kwenye uchumi wa vijana. Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, kwa niaba ya TAHA wakishirikiana na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda, mimi ni Abdallah Mwaipaya na kuaga moja kwa moja kutoka ukanda huu wa baridi Njombe, Tanzania, kwenye dhahabu ya kijani, Green Gold.